Ilikuja ghadhabu kubwa sana kwamba huyu mtu atakuja kuuzuru ulimwengu na atakuja kuzuru ufalme wangu, kwa sababu anakuja kuniletea ghadhabu. Kwa hiyo akapanda ghadhabu. Kumbe ndipo ghadhabu yake ilipoanzia hapo, unaona, kwa ajili ya mtu mmoja, unaona.
Sawa.
Basi hapa hapa akasema kwamba angalia sasa, unaona, anapoenda kumzuru, maana hapa hapo yule malaika aliyokuwa ndiye yule malaika ndiye anayefanya kazi naye.
Mhm. Yeah.
Yaani ukitaka kumzuru anakuzuru haraka haraka.
Sawa.
Yule mzee ukitaka kumzuru anakuzuru haraka.
Mm.
Mimi hanijui na mimi simjui, wala hata simu yangu haijui, wala hata yani tangia mimi kipindi kile, unaona, bali mimi nilianza kumuona kwenye maono, kuoneshwa, unaona sasa.
Mm. Mm. Eh. Sawa. Mm. Mm.
Yani akasema ukitaka kumzuru, yani mbingu zinakuzuru haraka haraka.
Mm. Sawa.
Yani ukitaka kumzuru, yani walisharenga wengi. Alitoka hapa akaenda Korea.
Eh.
Kule Korea walitumia mtambo, yani ile shetani alitumia mtambo wa ndege ipotee.
Eh.
Unaona sasa. Lakini siku hiyo walikuja malaika 21.
Ndio.
Walikuja na panga kali. Lile jeshi la kishetani likashindwa.
Mm.
Ndege ilikuwa yani kidogo ipotee.
Mm.
Unaona? Basi ndege kanyoka siku hiyo.
Mm.
Ikaja, na kwa sababu alitokezewa kabisa akiwa ghadhabu iko ndani ya familia yake, yani kwa mke wake.
Sawa.
Mke wake hakumwamini mume wake kula anakokwenda.
Sawa. Mhm.
Unaona sasa, ndege ingepotea siku hiyo, angeenda kumwagwa kwenye milima, lakini aliokolewa malaika 21.
Mm. Sawa. Sawa.
Yani yule kumgusa, ndipo Mungu anaposema kwamba ole wake mtu yule atakayemgusa mtumishi wangu atakuwa amegusa mboni ya jicho langu.
Eh. Amina.
Sasa hapo akasema kwamba yani huyu ndiye aliyepewa mamlaka ya kuzuru nguvu zote za shetani
Mm.
katika dunia nzima, na uzao wake huo utakuwa mkubwa kwa ajili ya kumzuru shetani.
Mhm.
Wale watu watatokezea, wale walio wa Yesu, unaona, watakuwa na nguvu kwa ajili ya kupata mfumo wa kumkemea shetani, yani Josephat Elias Mwingira.
Mm.
Na maana yeye ndiye aliyepewa, yani tuseme kwamba chimbuko lilo nyingi la kukemea pepo kwa jina la, kama unavyosikia makanisa, yani mifumo mingi inatoka kwa Josephat Elias Mwingira.
Mm. Yesu.
Na yeye ilikuwa inamwijilia, ila sijui kama najua alikuwa anakujaje, labda yeye ndiye anajua. Unaona?
Kwa sababu Yesu ndo waanzilishi wa nani wa Tanzania hapa kwenye huduma hizi za eh.
Hata dunia nzima, hata yani kwenda makanisa mengi yakaenda na wazungu wanapata kujua kukemea kwa pepo, yani ndiyo mwenyewe huyo mzee alimtumia, ila sijui yeye kama najua au sijui, bali mimi ninaongea kwa ajili ya kuleta ushuhuda wa niliokuwa nikielekezwa.
Ah, sawa. Ah, kwa Mungu alimtumia. Sawa. Sawa.
Basi siku hiyo shetani alipata ghadhabu.
Mm.
Yani siku hiyo alikunywa mapipa 4 ya damu.
Sawa.
Yani kila lilikuwa linaletwa lile pipa, yani likubwa uwezo kulibeba duniani hapa alipo.
Eh, eh.
Likibebwa linakuja limebebelewa linawekwa pale. Akinama anamaliza, halafu akitoka mula wanaona yani damu zote zimejaa kichwa chote, vichwa vyote saba hivi, yani mwili wote unajaa damu za watu.
Mm.
Ana hasira, unaona.
Mm. Mhm.
Ndipo akaniambia kwamba angalia vikosi vyote alivyovibadilikia.
Mm.
Ndipo shetani akapanga falme za majini 46.
Sawa.
Zile falme za majini 46 zitabidi kushambulia hii dunia na kupotosha moja kwa moja, asionekana hata mmoja.
Mm. Sawa.
Ndipo wakaanza kutengeneza falme mwingine ili wamtengeneze Yesu bandia.
Okay.
Maana Yesu amekuja akiwa spidi kali, unaona, na kutumia watumishi wengi kwa ajili ya kumnyang'anya watu shetani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo shetani akawa na ghadhabu kubwa sana.
Sawa.
Kwa hiyo zinabidi damu za watu kumwagika kwa spidi kali.
Mm.
Ninajua kwamba kuanzia mwaka 96 ilipigwa njaa kubwa sana katika taifa hili.
Mm. Sawa.
Njaa ilipopigwa ilikuwa katika, yani shetani alikuwa akitaka afunge mbingu zisitoe mvua hata kidogo.
Sawa.
Hapo hapo nilipokuwa nimekaa akanionyesha akasema kwamba angalia malaika wake wanaenda kuonani kufunga mbingu, malaika 7 Wa mashetani.
Sawa.
Wakaenda kugombana na ufalme wa Mungu ambao ni malaika wawili. Soma hapo katika kwenye utawala, soma hapo katika Ufunuo sura ya 7.
Ufunuo sura ya 7
Kuanzia mstari wa kwanza.
kuanzia mstari wa kwanza. Baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai. Akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msiidhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli, watu wa 140, watu 144,000. Wa kabila ya Yuda 12,000 waliotiwa muhuri, wa kabila ya Reubeni 12,000, wa kabila ya Gadi 12,000, wa kabila ya Asheri 12,000, wa kabila ya Naftali 12,000, wa kabila ya Manase 12,000, wa kabila ya Simeoni 12,000, wa kabila ya Lawi 12,000, wa kabila ya Isakari 12,000, wa kabila ya Zabuloni 12,000, wa kabila ya Yusufu 12,000, na kabila ya Benjamini 12,000 waliotiwa muhuri.
Amina.
Umati wa watu kutoka kila taifa.
Aha. Sasa huku anaona kwamba yani shetani yeye kulingana apendi watu wafanyeje? Apendi watu wamjue Mungu. Unaona sasa? Sasa ukaja katokea staili nyingine, unaona, ya huyu Joseph Atiles Mwingira aliyepewa, yani aliyepewa nguvu kwanza kwa ajili ya kuleta mapinduzi makubwa ili watu wapate kumjua nani, wakombolewa kwa, yani kwa kuvunja tena ni vunja vunja, sio mchezo wa mwisho.
Sawa. Uamsho.
Akachukia. Unaona sasa, akachukia.
Yeah.
Unamuona huyu unaona sasa ninachokuambia, huyu hawa ndio wenyewe sasa.
Yeah.
Hapo shetani ndi hapo, yani ndiye hapo ndipo utawala wake ulivyo sasa.
Ah, sawa.
Hapo ninataka uone ishara moja ambao wewe mwenyewe unaweza uamini au ukaamini, kwa sababu ninachokuambia mimi kinaendana na nani? Na Mungu.
Amina.
Sasa kama unavyoona huyu ndege anatoka huko kuja kukaa hapa, wanafikiri ni kitu kutoka huko akapita kwenye dirisha akaja kutua hapa, sio kitu cha mchezo.
Kweli.
Unaona sasa? Kwa sababu unapoingia katika utawala wa Mungu, unaona, na utawala wa kishetani unakuwa umekuangalia.
Ndio.
Huyu ndege,
Je, tumuue eti? Au ataondoka mwenyewe?
ngoja tuendelee, wewe usihangaike naye. Ngoja tuendelee kwanza. Mwache. Wewe usihangaike naye. Mwache yeye apeleke taarifa kule kwa shetani zote.
Sawa.
Maana hapa ametua shetani. Unaona sasa? Ametua kuja kusudi hapa akitoka ona ataenda kwenye watu, unaona sasa, aanze kuambia kwamba ni nini? Ni uongo. Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Akitoka anaenda kuambia nini? Ni uongo.
Ni uongo.
Anaenda kuwaambia kwamba awaambie kwamba ni uongo. Unaona sasa? Yeye kazi yake, unaona?
Na jina la Yesu likakuchome kwa jina la Yesu, wala hautaiua. Unaona? Aha.
Mm.
Sasa
Mm.
ikaja kwamba ni lazima siku hiyo ndipo akaonesha kwamba unaona, yani walioandikwa kwenye kitabu cha mwanakondoo, walio na chapa ya mwanakondoo, na sasa hivi huo ujio wa Roho Mtakatifu kwa ajili ya ukombozi unaanza upya.
Mm. Sawa. Mm. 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 Amina.
Maana mikakati Mungu alianza kuifanya mwaka 90 na mwaka 90 ya kwamba ni nani katika dunia nzima ambaye anaweza kusimama akapigana ufalme wake wa Yesu ukatangazwa tena, ili ikatoka hesabu nyingine, watu wakapitia hapo kumjua Mungu.
Mm. Mm. Yeah. Ndio.
Hata mimi wote, hata mtu atoke TAG au atoke katika kanisa lolote, atatokana na huyu Josephat Elias Mwingira.
Mm. Yeah.
Unaona sasa, katika kwenye nchi hizi zote, unaona sasa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa yeye akaanza kutafutwa kwa spidi kali, lakini kutafutwa kwao ana ulinzi mkubwa. Mtu wa Mungu ana ulinzi mkubwa.
Sawa. Mm.
Yaani mtu wa Mungu, yani ukitaka kupambana naye wewe umeharibu maisha yako na uzao wako wote.
Mm.
Yaani mtu wa Mungu mtu wa Mungu anatakiwa aletewe zawadi.
Mm.
Mtu wa Mungu anatakiwa aletewe fedha.
Ndio.
Mtu wa Mungu aletewe mbuzi achinje hale.
Mm.
Anapokuwa akichinja anakula ile mbuzi, unaifurahisha roho ya Mungu, umempokea
Mm.
Mungu.
Mm.
Lakini unapokataa wewe na shetani ni kitu hiki.
Kimoja.
Na wakati shetani hukumu yake ilishapita, muda wowote, yani na grupu lake lote lililomwamini shetani wanaenda motoni.
Mm. Ndio.
Sasa akabidi akaniambia kwamba tazama, yani jinsi ya watu wanapokuja kuokolewa.
Mm.
Kwa kweli huyu mzee watu wengi wanamchukia. Huyu mzee amesababisha roho za watu kumjua Mungu.
Mm. Amina.
Nchi za wazungu hazijamjua.
Mm.
Kwa hiyo Mungu alianza mikakati.
Sawa.
Unaona?
Mm.
Alianza mikakati ya kuja kumtokezea uchaguzi.
Mm. Mm.
Kura ikamwangukia Josephat James Mwingira.
Sawa.
Ilipomwangukia Mungu alimchukua akaniambia ngoja nikuoneshe.
Mm. Mm.
Siku ile anapelekwa mbinguni.
Ah.
Alipanda yeye anajua jinsi alivyoenda mbinguni, lakini malaika ndiye alikuwa amempeleka.
Mm. Sawa.
Na alipompeleka alimkabidhi mbele ya Yesu, na Yesu ndiye aliyempa kumsimika utawala wote wa kufanya kazi. Unaona sasa?
Amina. Mm.
Alipotoka huko alianzisha kuja kuzunguka na kuzunguka. Mwaka 92 ndio anaanza mipango ya huduma ya Mungu.
Mm.
Lakini sasa huku shetani akawa na ghadhabu kubwa huku.
Tuendelee.
Basi sasa akanielekeza akasema kwamba katika dunia nzima ameteuliwa mtu mmoja ambaye anakuja kuleta mapinduzi makubwa katika kwenye utawala kishetani.
Mm. Sawa. Mm. Sawa.
Mtu huyo shetani ataweka vita zaidi.
Mm.
Unaona, amepandisha falme nyingi mno za kwa ajili ya mapinduzi, kupigana sana.
Ndio.
Ana ghadhabu kubwa ya kujua kwamba atanyang'anywa watu wengi mno.
Eh.
Kwa hiyo yani akakumbuka huku nyuma jinsi ya Mzee Ibrahimu pamoja na Isaka na Yakobo waliposababisha kuleta maelfu ya watu kwa Mungu walioandikwa katika kwenye kitabu cha Mwanakondoo.
Mm. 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 Ndio.
Na akaona mpaka yani huyu aliyeteuliwa, kwa sababu mimi niliona hivi hapo malaika alipokuwa akiniambia, niliona akasema kwamba mwanadamu unabidi kutazama huyu ninayekuambia, mtu huyu aliyeteuliwa na Muumba ili akaifanye kazi yake.
Mm. Eh. Mm.
Tazama amesimama katika kwenye kiti cha enzi.
Mhm.
Nikaja kuona amesimama pale ambako Yesu alikuwa amekaa katika, kwa sababu mbingu zilifunguka kama ulivyoona Stefan alivyosema kwamba zimefunguka.
Mm. Eh.
Kwa sababu mimi nilipokuja kutazama kwenda hivi, yani nilienda kama na wingu fulani hivi.
Mm.
Yani, lakini nilishtukia tu Pale, kwa sababu kule si nilimuona amesimama na yule malaika.
Yeah.
Mimi nilikuja kuona amesimama madhabahuni mbinguni kwenye kiti cha enzi.
Sawa. Mm.
Unaona sasa?
Mm.
Nikaona kwamba amenyanyuka Yesu.
Mm.
Akamwambia njoo nifuate.
Mm.
Wakaanza safari Yesu na Mwingira wakaanza safari.
Sawa. Joseph Mtume Josephat Mwingira. Mm.
Yule ni mtume kweli.
Mm.
Wakaanza safari, wakaanza kwenda. Nikaja kuuliza, mbona nimeona kama vile wanaondoka, kama vile wanapita katika sehemu ambazo zina ngazi nyingi, naona wanaenda wapi huko?
Yeah.
Ndipo aliposema kwamba huyu mtu yapaswa apelekwe kuoneshwa jinsi ya watu walio vifungoni kule kuzimu.
Sawa. Sawa.
Nikasema sawa, kulingana na mimi nilikuwa nimeshaoneshwa, nikaona ni kweli.
Mhm. Mm.
Basi akasema yatakuja mapinduzi makubwa, lakini atakayetaka kumzuru mbingu zitamzuru sana, maana upanga wa Mungu una makali kuwili kwa ajili ya adui atakayejitokezea, iwe mnyama simba, awe mwanadamu, iwe sisimizi, liwe jani, kiwe kitu chochote, silaha itakayomlenga kumwangamiza
Mm. Mm. Sawa. Mm. Mm. Mm.
ataangamizwa.
Sawa.
Basi nikainama nikasema, na ni kweli yani ni kweli Mungu ameupenda sana ulimwengu kuufanyia mambo mazuri ya namna hii.
Mm. Mm.
Basi wakati niko pale mlibani, yani hapa hatujatoka.
Bado tupo na mtumishi wa Mungu hapa, Pastor Gasto Cornelio, ambaye kwa muda mrefu sana tumekuwa naye hapa na ushuhuda wake pia bado unaendelea, pamoja na mafundisho mengi ambayo mengine pia yataendelea kuwepo. Lakini katika yote ambayo tumeyazungumza au kuyafanya, bado kuna jambo la ziada. Kwa mfano mahali ambako anafanyia ibada na kuendesha ibada hapa, unajua watu wa Mungu wale wenye wito wenyewe wanakuwaga na vita vikali sana. Kwa hiyo hata masuala ya ujenzi wa nyumba ya Mungu yanakuwaga yana vita vikali. Kwa hiyo sasa ni jambo ambalo linahitaji kuungwa mkono na wewe mtu wa Mungu, kwa sababu nyumba ya Mungu inajengwa na watu wa Mungu. Mungu huwa hatoki kutoka mbinguni akatuletea matofali kutoka mbinguni, isipokuwa ni sisi wenyewe. Mimi pia huwa nashiriki sana mahali tofauti tofauti, nikiwa na fedha yangu na nini najenga kanisa, nikiwa naweza kununua hiki nanunua. Nanunua hivyo kwa sababu najua lazima nijenge ufalme wa Mungu, lakini hata tunapo siku tunakuja kutoka hapa, sadaka zetu zitatusaidia mahali. Mtumishi wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amen. Amina, ubarikiwe.
Amina. Sasa labda ueleze kwa kirefu ni aina ya vitu gani ambavyo vinahitajika ili watu wa Mungu hapa, kwa sababu watu wapo ambao wanaweza kwa ajili ya kufanya jambo hilo, ambao wanampenda Mungu na wako tayari kwa ajili ya kuhakikisha injili inakwenda mbele.
Amina. Kwa kweli yani mimi ninashukuru Mungu, ninamshukuru sana Mungu ambaye amependa wanadamu kwa ujumla. Ina maana dunia yote, kila pembe ya nchi, kila kilichomo ni mali yake. Pia ninakushukuru mtumishi Davistar kwa sababu ya kuambatana nami kwa ajili ya kuliendeleza neno la Mungu ambalo Mungu amelimimina juu ya dunia hii, ili kusudi atujulishe tunatoka wapi na tunaenda wapi, ili kusudi tujipange hizi nyakati zenyewe za mwisho, Yesu atukute tuko katika kwenye mstari.
Amina. Amina.
Na ninashukuru sana watu ambao wameungama nami tangia tuanze hiki kipindi mpaka kufika hatua hii. Watu hawalali, watu hawatulii kwa ajili ya huu ushuhuda. Ni kipindi kikubwa ambacho kimetutoa sehemu kubwa, kimetufungua mioyo yetu, kimetufikisha mbali. Hata na mimi kwa sababu nimefurahi kwa wale wengi wanaonipigia simu, kwa kweli ninawazidi kuwaombea kama unavyoona kwa sasa, siachi mtu yeyote nyuma, wala hata yule ambao hana mipango, na sisi wote tunawaombea jumla, kwa sababu Yesu anasema hivi, kumchukia adui yako na kumpenda ndugu yako mwapata zawabu gani? Hamwezi kupata zawabu yoyote ukiwa wewe una ubaguzi.
hata kimoja, kwa sababu wote dunia ni ndugu. Ndio maana Yesu anatuunganisha katika kwenye neno lake, anatuweka katika kwenye mstari ili wote tunyoke tuwe watoto wake. Kwa hiyo yani anawasema waombeni adui zenu ili mpate kuitwa wana wa Mungu. Yani mimi sina adui wowote humu duniani, wote ninawapenda kila mmoja, sina adui naye, bali ninahubiri neno la Mungu na ninayasema ambao Mungu ananielekeza, kwa sababu mimi kila ukicha Mungu anakuwa akiongea na mimi kwa kupitia vitu vingi. Malaika ninaongea nao kwa kupitia mambo mengi sana, na nyakati zinavyokuja na jinsi watu hizi nyakati zilizo mbaya, mtu anaweza kukaa sehemu gani. Sasa hili ndio litakuja kuendelea kwa shuhuda na kuwapa watu utaalamu, ili kusudi wakati hali mbaya inaenda kutokea ambao ni gharika, watu watajikuta wakifanya nini, au watakuwa naombaje, au watakuwa wanafanya kitu gani ambacho Yesu anaweza kuwakuta katika kwenye harama na njia yake iliyo sahihi. Huko tutaendelea, ina mafunuo mengi yanaendelea ili kusudi tupate kuelewa zaidi. Lakini katika kwenye mambo hayo yote, mimi ninashukuru watu kutoka nchi zote. Ninapigiwa watu wengi kuulizwa maswali, ninapigiwa watu wengi wanahitaji maombi, kushiriki nami katika maombi. Yani nawashukuru sana kwa ajili ya kuangalia katika kwenye ETV ya mtumishi wa Mungu Davistar Mata, na ninashukuru sana wale ambao wamemuwezesha garau kidogo au ambao wako kwenye mipango. Wengine nikiwa nazungumza nao katika kwenye simu na kwa nawaambia kwamba jaribu angalau kumjali mtumishi Davista, usisikilize maneno ya watu. Wengi wanaongea kwamba Davista analipwa na mtandao wa YouTube, na maana kama angekuwa analipwa asingekuwa anahangaika zaidi, angekuwa anatembea angalau hata na gari lake. Lakini anahangaika mara usafiri, mara kupanda mabasi, nauli za kwake, anateseka sana kwa ajili ya kusudi aliendeleze neno la Mungu. Na ninashukuru Mungu alimteua. Mungu anaweza akateua mtu, wewe unaweza ukamuona, kumbe wewe ukaona ni kitu cha mchezo, kumbe ameteuliwa na Mungu, na Mungu aliipanga mipango hii. Na ninashukuru watu wa mtandaoni ambao anashirikiana nao wanaosambaza ujumbe huu. Mungu awabariki, awakuze katika kwenye vyombo vyao vya kusambaza habari nzuri. Na ninashukuru na watu ambao ni viongozi walio katika kwenye ngazi za juu, maraisi, viongozi, wabunge, mawaziri ambao wana utekelezaji kwa ajili ya kukuza mitandao hii inayosambaza ujumbe kila sekta yote, maana wamesambaza ujumbe, watu wanazidi kupata kujua, wanazidi kuokoka, wanazidi kuamini kabisa kwamba kuna mwisho, wanazidi kuamini kwamba kabisa Yesu yupo. Kwa kweli nashukuru katika kwenye hatua hiyo. Na ninawashukuru mitume, wachungaji wote ambao wanashiriki kutangaza habari njema ya ufalme, wazidi kujikaza, wasichoke, na wale wote walio nyuma yetu kwa ajili ya wachungaji washirikiane kabisa, watoe umoja, wawasikilize kwamba wanawanenea nini. Lile neno linalonenwa madhabahuni linakuwa limetoka katika kwenye utawala wa kimungu, sio kwamba linatoka kwa mwanadamu. Lakini pale pale na mimi nashukuru kwa watu wengi ambao wako wanaiwezesha hii huduma tangia tuanze. Kwa kweli Mungu awabariki kutoka nchi mbalimbali. Ninawashukuru, nasema Baba wabariki. Sitawataja majina kwa sababu ninapowataja majina ni kama vile nimewaweka katika kwenye mikono ya Ibilisi, maana mimi ninajua, kwa sababu anayejua anasema kwamba Bwana Yesu anasema ukitoa sadaka yako, ukitaka kumtolea Mungu, yani sadaka yako ifiche, hata mkono wako wa kushoto usijue unaenda kutoa nini. Kwa hiyo sadaka yako anasema kwamba iwe kwa siri, sio sadaka kutangaza, ili unapotangaza sadaka yako Mungu anaenda kuizira, inachukuliwa na shetani. Bali sadaka yako Unainenea ndani ya moyo wako, unamshirikisha Mungu, alafu unanyamaza. Hiyo sadaka unaipeleka kwa mlengwa ambako Mungu amekuongoza kuitoa ile sadaka, ndipo itakapozaa matunda na kukupatanisha mbele ya Mungu na kukuzalia faida vitu vingi na kukufanya kuwa mwana wa Mungu mwaminifu. Hivyo hivyo mimi ninazidi kuwashirikisha wote wanaotutazama katika kwenye mitandao. Sasa hivi tuko katika kwenye malengo ya ujenzi wa kanisa. Ujenzi wa malengo wa kanisa, vitu vingi vinahitajika kama kanisa mtu yote anavyolijua. Kanisa lina mambo mengi, linaanzia yani vitu vingi yani, lakini kulingana katika kwenye uwezo wa kimungu, kanisa likipata umoja, kanisa linajengwa. Na mimi ninaomba michango yenu kwa ajili ya uchanga ambao anaguswa na Roho wa Mungu anaweza. Namba zetu ziko hapo katika kwenye mtandao wa YouTube zinajulikana, unapozitazama pale basi unaweza ukaitoa sadaka yako au mchango wako. Na ninashauri usije kajenga ukatuma mchango wako bure. Kwanza ukiandaa huo mchango wako, upigie magoti, mwambie Mungu, ongea naye Mungu kwamba nataka nikujengee kanisa kupitia mtumishi wako madhabahu haya, kama Mfalme Suleimani alijenga madhabahu ambao ndio jengo la Mfalme Suleimani katika Yerusalemu. Lakini unaona Mungu alimlalamikia mtumishi wake Daudi ambao ni baba yake na Mfalme Suleimani kwamba umenijengea nyumba ya mierezi. Kumbe Mungu nyumba iliyo chafu na yeye haitaki, ambao ndimo sanduku lake la agano lilikuwa linakaa mule. Lakini Daudi alijenga nyumba ya mierezi. Maana yake mierezi yani nyumba ambayo ina samani, yani ya kujenga kwa miti. Unaona watu wanajenga matofali ya bloko, watu wanajenga nyumba nzuri za samani, wanaishi katika kwenye nyumba za samani, wamepiga kabisa kigai chini, tairizi, wanafunga jipsamu, nyumba na umeme. Lakini mwanadamu akija kumjengea nyumba, anamjengea nyumba ambayo ni ya matope, nyumba ambayo upepo ukija unasukuma inaanguka. Yani ndio maana hata tukiangalia katika kwenye mitandao kule California, Marekani wanapiga kura, Mungu anapata zero. Hii zero inapatikana kwa sababu ya mioyo ya wanadamu inakuwa migumu, hawataki kumtolea Mungu. Wanapowagusa kwa Mungu, yani mtu anaweza akatoa katika kwenye vitu vya dunia, lakini mimi ninamsihi mtu ambaye mawazo yake yako duniani. Yesu anasema mtu moyo wake ulipo na hazina yake ilipo. Kama wewe una ujenzi wa kujenga vitu vya dunia, kujenga magorofa ambao Mungu atakuja kuyaunguza siku moja, yani ningeshauri kwamba kwanza ujenge nyumba ambao unaijenga. Ukitoa mchango wako, mwambie Mungu, ninajenga kwa hekalu la hapa duniani, lakini hapa ninakojenga ninakuwa ninajenga kwako mbinguni ambako nina makao ya kuishi milele na milele. Ninakuomba ninapotoa mchango wangu kujenga hapa, yani mchango wangu ukajenge mbinguni. Sadaka yangu ninaitoa kwa mtumishi kujenga mahali hapa, yani naitoa lakini najenga hapa, lakini ikajenge mbinguni. Unapomsihi Mungu, yani siku utakapotoka katika hali hapa duniani, Yesu akaja akafufua watu wote, akakuchagua kukupeleka mbinguni, anakupeleka kwenye nyumba ambayo haijawahi kuonekana katika dunia nzima, wala mkono wa mwanadamu huwezi kuijenga ile nyumba ambayo Yesu ameijenga, ule mji wa Yerusalemu ambao tunauona katika kwenye Ufunuo. Yaani ni nyumba ya uhakika, ya kifalme, ya uhakika. Hata ukikaa miaka hadi miaka, takoraka hautasikia maumivu. Lakini hapo ukikaa kwenye kiti cha dunia, yani unasikia kuchoka.
Unapenda hata utoka angalau unyoshe nyoshe miguu utembee au ulale, lakini ile nyumba aliyoijenga na viti vyote vilivyomo, mtu akikaa mule hatatoka milele na milele. Hakuna kwenda chooni, hakuna kwenda kukojoa. Yaani ni kitu kizuri ambacho nakifanya hapa duniani cha kumpendeza Mungu, ili kusudi naye Mungu asikie ndani ya moyo wake ukiwa unaigusa sadaka yako, mchango wako unagusa roho ya Mungu, unamgusa Mungu ndani ya roho yake. Ile sadaka isiyo na kinyonge, sadaka iliyo na nguvu, sadaka iliyo na kibali mbele ya Mungu, kama sadaka waliotoa sadaka mzee Ibrahimu akaitwa baba wa imani, mtumishi Kornelio akatoa sadaka, malaika akashuka akamwambia Kornelio, umekubalika kwa ajili ya sadaka zako. Sadaka inafanya wewe mwenyewe kukupandisha na kukupa vyeo mbele ya Mungu na kukuinua zaidi na kukusafisha. Kwa hiyo mimi ninashukuru katika yeyo, ninaomba mchango wako, ninaomba ili tushirikiane kwa kuifanya kazi ya Mungu kwa uhakika, ili nasi tukiwa tumetoka duniani humu tukiwa tunajisifia kwamba kazi ya Mungu tuliifanya. Na Mungu awabariki, awawezeshe katika dunia nzima wanaotutazama katika kwenye TV, waendelee kupokea kipindi hiki ni kikubwa, huku tukienda wakati tukapata uwezeshaji. Ndio maana nasema ujenzi wa kanisa ni mwingi, kuna kuja kufikia hatua ya kurusha ibada moja kwa moja, watu tunashirikiana nao moja kwa moja, wanapata hii ibada, inawaponya. Ibada hii ni nzuri, inakuponya hata kama utakuwa na ugonjwa namna gani, itakuelekeza jinsi ya kuponya, itakuelekeza jinsi ya kuishi, hata kama ulikuwa na matatizo gani magumu gani, yani utaona Mungu anakuondolea kwa sababu umepata mwongozo na darasa lizuri linalokuelekeza. Na Mungu awabariki.
Amen.